Rasmi, mwenyekiti wa hafla hii, waalikwa wote, assalamu alaikum. Inna fi khalqi as-samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi as-samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Ash-shams wal qamar bihusban. Nimeanza na aya hizi za Qur'ani tukufu ambazo zinasema kwa tafsiri ya wataalamu kuwa hakika katika kuumbwa kwa mbingu na ardhi na kupishana au kufatana kwa usiku na mchana ni ishara kwa watu wenye uelewa, watu ambao wanamkumbuka Mwenyezi Mungu wakiwa wamesimama, kukaa na kulala, na wanatafakari kuumbwa kwa mbingu na ardhi, huku wakisema hakika Mola wetu si kwa upuuzi au kwa bure ameumba vyote hivi. Tunamtukuza Mola wetu na tunamwomba atuokoe na adhabu ya moto. Hiyo ni tafsiri ya sura aya ya 190 katika surati Al-Imran. Iliyofuata ni sura ya 55, inasema Ash-shamsu wal-qamaru bihusban, surati Ar-Rahman. Jua na mwezi zinafata njia zilizopangwa kwa hisabu, bihusban, hisabu. Watu watatofautiana na maana labda wanazopenda kuzipa kidogo baadhi ya haya maneno yaliyotumika, lakini kwa vyovyote vile hii aya mwisho inasema kuwa zinafata njia zinazoweza kabisa kutambulika kwa hisabu, kwa kuhesabika, kwa utaalamu, kwa elimu ambayo hatimaye inaweza ikatueleza na inakuwaje hata yakawa yanakwenda hivyo. Ningependa kuendelea tena. Wa huwa alladhi khalaqa al-laila wan-nahara wash-shamsa wal-qamara kullu fi falakin yasbahun, na yeye ndiye yule aliyeumba usiku na mchana na jua na mwezi, vyote vinaenda katika mizunguko yake. Falak, wataalamu neno hili wanalitafsiri kwa maana nyingi, lakini inakubalika kwa wataalamu wengine wanaita ni orbit, mzunguko, falak. Kwa vyovyote vile ni ile njia inayopita mwezi au jua kwetu sisi. Niliona kwa vile huu ni mkusanyiko wa waumini na wengi waliokuwepo hapa Wameisoma Qur'an. Labda ni vyema nikaanzia hivyo, sio kuwa mimi ni ulama mkubwa wa mambo haya, la, lakini nimewasikiliza wataalamu na nimewasikiliza mabingwa na maulama wengineo, na nikaona ni vyema nianzie namna hiyo. Kwanza napenda kusema kuwa uchache ninaofahamu katika elimu ya science na uchache katika elimu ya dini, nimeviona vitu hivi kwa mara nyingi kuwa katika sayansi kuna vitu vingi vinavyozungumziwa ambavyo vinakubaliana kabisa na maandishi yaliyokuwemo katika Qur'an tukufu, na hasa katika masuala yaliyokuwemo katika mwezi yanayozungumziwa na mwezi na jua. Nimesoma aya moja ambayo inaonyesha uhakika huo. Ustadh alikuja hapa akatusomea kipengele kutoka Surati Yasin, aya kutoka Surati Yasin, naye vile vile ametupa mwanga kuonesha dhahiri kuwa kuna mengi yanayozungumzwa katika Qur'an ambayo ni mwenyewe Mwenyezi Mungu ishara zake amezileta kwetu sisi kwa zioneshe undani uliokuwepo katika Qur'ani tukufu. Na ndio maana akatuambia tuitafakari Qur'ani, tuitafakari vizuri, kwa sababu ndani yake mna mengi ambayo yanaweza yakatuongoza. Sasa hao ulil albab, watu wenye kuelewa, inaweza ikawa wamo katika miongoni mwetu na inaweza kuwa hawamo katika miongoni mwetu, lakini tunaweza tukawasikia. Sasa katika Qur'ani tukufu kama nilivyosema, kuna maandishi, kuna aya nyingi zilizokuwa zinakwenda moja kwa moja na Qur'an na science. Na kwa vile aliosoma Qur'ani ile kwanza ametaja aya moja kutoka Surati Yasin ambayo kwangu mimi vile vile nahisi ina mengi zaidi kuliko tunavyoweza kuyaona kwa kutafsiri peke yake. Subhana alladhi khalaqa al-azwaji kullaha mimma tunbitu al-ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Tukuze Mwenyezi Mungu ambaye ameumba jozi au uwili katika kila kitu kinachotoka kwenye ardhi na kwenye nafsi zao, tunaambiwa sisi binadamu, na wengine ambavyo hawana habari navyo, wengine ambao hawana habari navyo. Nilipokuwa mwanafunzi chuo kikuu Marekani, nilikutana na law moja ya science, sheria moja ya science, ambayo sheria hiyo inasema kwanza, katika ulimwengu huu wote tunaujua Basi tunaweza tukavigawa vitu tukavichambua, na mwisho katika uchambuzi wetu na upekuzi wetu tutaona vile vinavyojenga kila kitu kilichokuwemo katika ulimwengu huu, ikawa ni hewa, ikawa ni meza, ikawa ni gari, ikawa ni chuma, ikawa ni binadamu, ikawa ni chochote kile tunachoweza kukiona. Tukivichambua tukafika udogo wake wote, tutakuta kuwa kuna vitu vichache tu vinavyohusika katika kuunda ulimwengu huu wetu. Uchache wa hivi vitu unaweza ukatafsiriwa kwa namna mwenyewe mtu alivyokuwa yuko tayari kuvizungumzia hivi vitu. Tunaweza kusema kitu kidogo cha mwisho labda ni atom, kwa sababu Wagiriki walipokuwa wakiadadisi mambo haya zaidi ya miaka 2000 nyuma, walihisi kuwa atom hiki ni kitu ambacho hakiwezi tena kikagawika. Na ni kweli kabisa, kila kitu tunachohisi, utaalamu wa science unavyotuonyesha sasa hivi ni kuwa kimeumbika kwa hizo atom, nazo katika ulimwengu huu ziko kama 92 aina zake ambazo zinaonekana. Lakini maendeleo ya science katika karne ya 21, ya 20 yameonyesha dhahiri kuwa atom yenyewe sio mwisho wa kugawika, nayo imeungwa na vichembechembe vingine ambavyo vinaupa huo ukamilifu wake hiyo atom yenyewe. Na katika kudadisi zaidi, wataalamu wamegundua kuwa kuna vitu ambavyo wanaviita chembechembe za msingi, kwa lugha ya kitaalamu zinaitwa elementary particles, chembechembe za msingi za mwisho, haziwezi zikagawika. Hapo ndio mwisho, huwezi ukagawa tena. Sasa hizo atom zimeundwa na hizo, na atom zinaunda molecules na vitu vingine, na mpaka zinatimia vitu vyote hivi. Tunaweza tukagawika, tukavigawa, tukateremka chini mpaka hapo. Tunapofika hapo, tunakuta sheria zinazotawala namna hivi vichembechembe vidogo kabisa vinavyogusana na vinginevyo, vinavyohusiana na namna vinavyokuja kimaumbile. Basi tizama maajabu. Sheria moja fundamental ya msingi kabisa katika physics inasema for every particle there is an antiparticle. Kwa kila elementary particle inafuatana na mwenzie. Azwaj, azwaj. Ndio maana ustadhi alipoisoma ile aya kaanzia kwa pale ndani nikatikisika kidogo kwa sababu ya tafsiri yake, na zaidi kwa kusema kuwa na vile mlivyokuwa hamuvielewi, kwa maana yake vile mlivyokuwa hamuvielewi, na ni dhahiri wengi vipo vitu ambavyo hatuvielewi. Kwa hivyo sasa ni hilo jambo la kusema kuwa ndio maana tunasema kuwa lazima tuamini na ilmu ghaibi, kwa vile wakati tunapokuwa hatuelewi mambo, basi tujue kama kuna vitu vilivyofichika kwetu sisi kwa hapo mwanzo hatuwezi tukavielewa tukavifahamu, lakini tumeamrishwa kutafakari Qur'an na kuitafakari elimu na maumbile yaliyokuwepo ili tupate kuelewa namna gani ukubwa wa mwenyewe Mwenyezi Mungu Mola aliyoviumba vitu. Na ni kama hiyo siyo ya kutosha ya kutupanua mawazo. Natoa mfano Wassamaa banainaha biaidin wa inna lamusiun, manake na mbingu tumeijenga na tukaipa nguvu na hakika tunaipanua. Ni aya ndogo sana, ndogo sana, lakini ina mengi ambayo nilipowahi kusoma mara kwanza nilipokuwa mwanafunzi tena, ili nifanye ni kuuliza maswali mengi. Karne ya 20 imeleta mengi sana, imeonyesha maajabu mengi, imetupa elimu kubwa zaidi kupata kuelewa utaalamu wa science na teknolojia, na watu mpaka wengine wameanza kuwa na kiburi ya kusema hakuna kitu isichokuwa mimi siwezi kukielewa. Sasa hicho ni kiburi. Lakini kwa upande mmoja, karne ya 20 imetuwezesha kufahamu vitu vidogo na namna vinavyounga mpaka vikapata ukubwa. Na hata hivyo elimu hiyo haijatua bado, bado inapanuka kila siku, na kila tunachosoma leo, kesho utajikuta kuwa wewe huelewi yote. Lakini kuna vitu bado vingine vinabakia kwa ni kweli na uhakika wake wa kila siku havigongani. Hata tukafanya vipi, tukasoma zaidi ya vipi, hapana kitu kitachogongana na ukweli wa kuwa kuna force of gravity inasababisha vitu vianguke chini. Sasa kuna elimu kama hiyo ambayo ina uhakika, tuna uhakika nayo kitaalamu katika vitu vidogo vidogo. Hali kadhalika katika vitu vikubwa kuna elimu ambayo tunahisi tuna uhakika nayo, na hiyo kwa kweli imefunuka zaidi wakati huo karne ya 20 au mwisho mwisho, kuanzia mwisho wa karne ya 20 ya 19 hadi kuingia katika karne ya 20. Imeanza na kutaka kujua ulimwengu wetu, nyota, jua, mwezi zinaendaendaje hizi. Watu wakauliza maswali mengi zaidi, wakauliza kwa nini nyota tunaziona hivi kila siku, ziko pale. Wengine wakazitafutia majina kupata kuzielewa zaidi. Kuna nyota zina majina kama tunapokuwa tunazita mwezi tunaufahamu, jua tunalifahamu, dunia yetu tunaifahamu, lakini na nyota vile vile zina majina yao, kutokana na watu waliokuwa wanaendelea kudadisi siku hadi siku na kuona huyu lazima mtu maalum. Ni kama vile tukiwa tuko hapa pamoja katika hadhara hii, na ikiwa hatuna sababu ya kutaka kuelewana zaidi, basi hatutofahamiana majina, hatutaka kusema huyu ni fulani, huyu ni fulani. Lakini tukianza kuwasiliana kwa karibu, tukianza kutafuta kujua zaidi kinachotendeka au kinachofanywa na huyu na hivi, basi hatimaye lazima tutajuana, tutafahamu jina lake huyu nani na yule jina lake ni nani. Hali kadhalika uchu wa kufahamu zaidi ndio uliowafanya binadamu kutaka kuyapa majina hizo nyota zilizokuwa nyingi. Ukitizama juu wakati wa usiku uliokuwa hakuna mwezi na uliokuwa safi sana, tunaona nyota nyingi sana. Siku zile tunazoweza kuziona maelfu machache tu labda, lakini utaalamu unatueleza katika jirani zetu, nyota zilizokuwa katika jirani zetu basi ziko zaidi ya bilioni 100 hizi zilizokuweko katika jirani yetu, jirani zetu. Na ningependa kusisitiza ujirani wa nyota na sisi sio huo wa ujirani wangu mimi na ndugu yangu hapa.
Ujirani huo ni wa mbali sana. Nyota iliyokuwa karibu na sisi, ukitaka kuelewa labda ni namna gani vitu hivi viko mbali, nyota iliyokuwa karibu na sisi, basi mwanga wake unachukua si miaka 400, zaidi ya miaka 400, miaka 400 kutufika sisi, miaka 400. Labda hujapata umbali huo bado, unasema nini? Mwanga huu kama pale utaweka tap kitu kikaziba mwanga, alafu ukaondoa, baada ya kuziba ule mwanga ukaanza kusafiri. Kwa kila nukta moja mwanga ule unasafiri maili 186,000 kwa nukta moja ile ta, basi mwanga ushafika maili 1,086,000, 186,000 ta, umeshafika 186,000 maili. Sasa mwanga huo kwa nyota iliyokuwa karibu unakuwa unasafiri kwa muda wa miaka 4 ndio unatufika sisi. Hapana shaka ni mahali mbali sana. Ukipata fursa kuangalia nyota wakati wote, ziangalie nyota zote utakazoziona hivi sasa. Na sasa hivi kiasi wakati kisha kupambazuka, kisha kunini tu kuingia giza, itafute nyota iliyokuwa inang'ara kuliko zote. Hiyo inaitwa nyota Sirius. Hiyo nyota hiyo iko umbali wake ambao mwanga wake unachukua karibu miaka 10 kutufikia sisi. Na hii ndio nyota iliyokuwa ndio naona inang'ara zaidi katika ulimwengu. Imetajwa katika Qur'ani nyota hii. Wa huwa rabbu shi'ra, wa huwa rabbu shi'ra, shi'ra Sirius. Sasa tumeanza kuelewa masafa hayo madogo, masafa makubwa zaidi. Tumeacha katika nyota za karibu zetu. Hizi nyota za karibu zetu kwa ujumla zinajenga ujirani ambao kutoka ncha moja ya ujirani mpaka ncha nyingine ya ujirani, mwanga unachukua miaka 100,000 kutoka ncha moja ya ujirani wa huu mpaka kwingine. Huu ujirani una jina la kitaalamu unaitwa galaxy. Sasa hayo ndio masafa yaliyokuwepo. Mambo haya yameanza kufahamika mwanzo mwanzo wa karne hii kwa vizuri zaidi. Yameanza katika kwanza kufahamu kwa kweli nyota ziko mbali kuliko mwezi, kuliko jua, na kuelewa zaidi na kugundua zaidi, mwisho haishi na ujirani huu, lakini ulimwengu katika hao majirani wa ujirani huu kuna ujirani wa ujirani kwanza, ambao hayo magalaksi yako karibu na karibu, ambao katikati yao masafa yaliokuwepo, basi mwanga unachukua kwa wastani miaka inayokaribia milioni 1 kufika. Baada ya hapo watu hawakupumzika, wakataka kujua, je, kuna mwisho tunaweza kufahamu? Wakaendelea kudadisi.
Katika kudadisi wakaanza kuona kweli kuna ulimwengu nyingine huko zilizokuweko mbali mno sana, na miaka inachukua, mwanga unachukua mpaka kunako inakaribia mabilioni ya miaka. Sasa kikutajia hivyo unasema hao watu waliokuwepo hapo mwanzo wakauona huu mwanga unaanza kutokea mpaka hapo wako wakataweza kutuhadithia sisi yote hayo katika vitabu. Lakini hii ni elimu, ni elimu ya sayansi inatueleza namna gani ulimwengu ulivyoumbika. Tumeambiwa tutafakari namna ulivyoumbika na tuelewe zaidi. Binadamu wanaendelea kutafakari na kuuelewa, lakini ili kupata kuuelewa zaidi tukapata ishara nyingine. Wassamaa banainaha biaidin wa inna lamusiun, hakika mbingu tumeijenga na kuipa nguvu na hakika tunaipanua. Moja katika uvumbuzi mkubwa katika science ya astronomy na astrophysics uliotokea katika mwanzo mwanzo wa karne ya 20 ilikuwa ni kuona kuwa ulimwengu wenyewe wasiun, unapanuka, una expand. Tunasema kuwa the universe is expanding. The universe is expanding. Haya ni maswali kwa kweli, kama nitaka kuzungumzia kila mada hiyo moja, na mimi sio mtaalamu haya mambo, nakwambieni kabisa, mimi sio mtaalamu, lakini kila hiyo moja kidogo hicho ninachokifahamu na ninachokielewa, nikitaka kukizungumzia basi kitachukua zaidi ya masaa 3 kukielezea kwa ukamilifu. Labda ilikuwaje tukaelewa haya? Tuna uhakika gani? Ina maana nini? Basi hata nichukulia muda mkubwa, na mimi sio mtaalamu, lakini niona ni bora niyaseme kwa sababu vitu tunavyozungumzia hapa leo ni vitu vidogo, lakini vyote vimeshikana. Vimeshikana kwa kuwa kuelewa huku tunakokupata hivi leo ya ulimwengu tuliokuwa nao umetokana na juhudi ya kwanza kutaka kuelewa dunia yetu sisi wenyewe na kutufahamu sisi wenyewe na kufunua macho zaidi, ndio tunapata wasaa wa kuelewa mengine zaidi. Lakini kinachonishangaza sana ni kuona vitu hivi vimezungumzwa katika Qur'an in very clear terms, indisputable, bila ya kuweza kumenyeka. Sasa mimi ningependa kusema, nilipoalikwa nije kuzungumza na jamaa hapa, nikamwambia bwana Sheikh Bakari, kwa mimi sio mtaalamu, naelewa kidogo ya haya mambo na kwa hakika sio mtaalamu wa dini, lakini niliona hapana shaka labda ni pekue pekue vidogo vitabu na misahafu, angalau niweze kuzungumza nieleweke na watu wanaozungumza nao. Kwa hivyo nikafanya hivyo, lakini kwa kweli mambo ya dini nisingependa kuyagusa hapa, only katika kwa mipaka ile inohusu na mimi na kuelewa kwangu kwa science. Kwa hivyo nikamwambia mtaalamu, nitasafu kama mtaalamu, nitakuja kueleza baadhi ya vitu ninavyovielewa kama ni mtaalamu. Sasa hapa lazima nieleze zaidi vitu vingine kidogo kidogo, navyo ni kuwa ile Qur'ani iliyosomwa pale mwanzo kweli, na tafsiri iliyotoka pale kwa hakika imefungua uwanja wa mazungumzo hapa. Sasa unaweza ukazungumza kitu kama nilivyosema kwa upana au kwa urefu, lakini sisi tulikuwa tumetokana na katika fani hii ya walimu, siku zote tuna matatizo. Unasema Hao unaowahutubia au unaowazungumza wanataka kufahamu kitu gani au unataka kusikia kitu gani? Na vile vile hutawachokesha, hutawachosha ukizungumza. Kama mwalimu una kazi moja kubwa, kuhakikisha unachokisema unakiamini, unakikubali na ni kweli. Hiyo ni jukumu lako wewe kama mwalimu, na hilo limechukulia. Pili, kukadiria, na hii siku zote lazima tukadiriane, kitu gani hakitomchosha mwenzangu kusikia, kwa sababu hapa ni mkusanyiko wa watu wanaotoka katika nyanja mbalimbali. Kwa hivyo lazima niwe na hadhari, na mimi sipendi kusema kwa ninachosema kila mmoja nini. Wengine mko tayari kulala, kusinzia, sinzieni, lakini ilibidi nijikadirie na niwakadirie wenzangu, na hiyo si kiburi, lakini ni kuonyesha unyonge wangu katika kujaribu kuzungumza haya mambo. Kuna wengine lazima nijihakikishe kwa nazungumza katika lugha inaweza kufahamika na mwenzangu anaosikiliza, aliochukua wakati wake kuja hapa, hatachoshwa. Kwa hivyo ndugu zangu, kama mmechoshwa, nakuombeni samahani. Sasa tukija kuna mada iliyokuwa karibu zaidi na haya tuendelea. Nimesema haya nilipenda kuyatanguliza makusudi kwa sababu nionyeshe uzito wa haya yaliyokuwepo yanataka kuzungumzwa na kuonesha namna ulimwengu huu tunauona, tunauangalia, mna mambo mazito mengi mno sana. Naweza ukachukua maisha yako daima wewe ukawa unatafakari tu, na utatafakari mpaka mwisho, lakini hutoweza kuelewa yote. Na kuna aya moja, japokuwa nimesema sitokuwa nazungumza katika dini, lakini kuna aya nyingine nikizisoma mimi huwa zinanifikia mbali, zinanifanya nijione kuwa kwa kweli kuna kazi kubwa ya kufanya katika ulimwengu ya kujaribu kuelewa. Na hiyo aya ambayo imo katika surati Kahf sura ya 18 inazungumzia ikawa ingekuwa maneno ya Mwenyezi Mungu ni wino wa kalamu, yanaweza kuandikwa na kalamu, basi ingechukua bahari nzima kuyaelezea, ukayaandika. Uchukua ule wino, ile bahari unaichukua, unatoja, unaandika. Basi nasema ingechukua bahari nzima hiyo ukaandika maneno ya Mwenyezi Mungu yakesha kukesha wewe na wino na bahari lako lote lile, lakini bado, na hata ukachukua bahari nyingine zaidi ya kusaidia hiyo, bado maneno yake Mwenyezi Mungu hayajamalizika. Sasa ni dhahiri yako mengi ya kuyazungumza, na si vizuri kujaribu kwenda sana tukazungumza ukubwa bila ya kuonesha yale mengine madogo. Sasa tukija kunako vitu vilivyokuwa karibu na sisi zaidi, tukaachana na hivyo vidogo, tukaviacha na hayo makubwa yaliyokuwepo mbali, mabilioni ya miaka, light years, ambayo inatuonesha ulimwengu unapopanuka, na kwa kweli unapanuka kwa spidi kubwa kali, lakini haimaanishi kuwa wewe uliokuweko hapo na mimi niliokuweko hapa masafa kati yetu yanapanuka. Sio kwa maana hiyo, lakini unapanuka, na kupanuka kwake, shukrani, na kupanuka kwake ni kutokana na hizo jirani za galaxies hizi, masafa yaliyokuwepo kati ya hizi galaxy ndio kabisa zinaonekana kabisa halisi kabisa zinapanuka. Sasa tukija karibu zaidi, Tukija karibu zaidi kunako jua na mwezi, hivi vitu viko karibu sana. Huo mwanga unaochukua mamilioni ya miaka kufika kutoka kwa jua mpaka hapa ni kadri ya dakika 10 hivi, 12. Kwa hivyo uko karibu, uko karibu sana. Na mwezi hata nukta mbili hauchukui mwanga kutoka kunako mwezi kutufikia sisi hapa. Kwa hivyo mwezi na jua uko karibu sana, ni vyema tukavielewa vizuri zaidi. Lakini jua hivyo, binadamu imechukua miaka mingi kuelewa. Kila siku tunaliona jua likichomoza asubuhi kutokea mashariki na kutoa magharibi wakati wa jioni. Hali kadhalika nyota na mwezi vyote vinaonekana vikizunguka kutoka mashariki na kutua upande wa magharibi. Qur'ani inatuambia tutafakari haya yote, na binadamu kwa kiasi fulani wamefanya hivyo. Sasa tunaelewa vizuri kwa ulimwengu utakuwa unaeleweka kwa urahisi zaidi kama katika kueleza nyendo ya vile vilivyoko mbinguni tutachukulia kuwa dunia ndiyo inayozunguka jua na mwezi unazunguka dunia. Hii imechukua miaka mingi watu kufikia katika hali ya kujua kuwa ni rahisi zaidi ukitaka kuvifanya hivi vitu viwe katika bihusban kweli vinaeleweka katika light hiyo, basi ni rahisi kuviona kuwa kusema kuwa jua linazungukwa na dunia na dunia inazungukwa na mwezi. Lakini ningependa kusema tunaposema kuwa kila kimoja hivi viko katika falaki yake, katika falaki yake, katika orbit yake, hiyo ni sahihi kabisa kabisa. Jua ijapokuwa kupata kuelewa vitu vingi, tunasema jua linazungukwa. Ukitaka kufanya mahesabu yawe rahisi ya kutabiri mwezi utakuwa wapi, jua litakuwa wapi, vitu fulani vitakuwa vipi, vitakuwa wapi, basi ni vyema ukasema kuwa dunia inaizunguka, inazunguka mwezi, jua, na mwezi unazunguka dunia, na dunia yenyewe ina mzunguko wake wa ndani kama pia inazunguka hivi. Tukivielewa hivi, basi tutaelewa kwa urahisi namna gani usiku na mchana unapotokea. Tutaelewa kwa urahisi namna gani mwezi unabadilisha sura zake kila siku, tangu mwezi mchanga mpaka mwezi pevu kama tunavyosema Waswahili, na kurudia tena na kuandama tena na kurudi. Hii yote tutaelewa rahisi sana tukisema jua liko pale, dunia iko hapa, na mwezi unazunguka dunia, na dunia pamoja inazunguka. Lakini kila kimoja hivyo vimo katika falak, orbit, vyote. Ukitaka kuchunguza zaidi, kwa sababu huna njia ya kusema ya kuepuka na kujua kuwa na sisi jua letu kitaalamu, jua letu ni kama nyota. Hamna tofauti yoyote kati ya jua letu kitaalamu ya kisayansi, hakuna tofauti ya jua letu na nyota. Sema nyota iko mbali, jua liko karibu. Nyota iliyokuwa karibu na sisi inachukua mwanga wake miaka 4 kutufika sisi. Jua linachukua dakika 12 kutufikia sisi. Tofauti hizo ndio zinafanya nyota ionekane ndogo na jua kuonekana kubwa na linaunguza.
Zaidi kuliko hizo. Lakini nyota hizi zote ziko katika falaki yake, falaki zao ziko katika orbit zao. Nyota zote unazoziona zote zimo katika orbit zao. Sasa ijapokuwa Qur'ani inazungumzia tu kuwa mwezi na jua, lakini kwa kweli hata nyota pia zinasema zote zinakwenda katika mlimo kadiriwa kufikia huko. Okay. Sasa falaki ipo kweli, kwa sababu jua letu pamoja sisi tunalizunguka jua na jua lenyewe linazunguka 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 mzunguko ambao kati ya mzunguko huo kuna kitu ambacho tunakiita ndio kiini cha galaxy yetu, na tunafikiria labda hapo kuna kitu kinaitwa labda black hole. Kama umewahi kusikia watu wakizungumzia black hole, black hole, basi hiyo black hole iko hapo katikati ya hivyo vitu. Tuna sababu nyingi ya kuamini kwa iko hiyo black hole. Sasa vyote vimo katika falaki, na pamoja ujirani huu umo katika falaki yake, unazunguka, mizunguko ipo, falaki zipo all the time, kila mahali unapozunguka katika nini vipo. Lakini ili tupate kuelewa vitu kwa urahisi, tunasema jua liko pale, dunia inaizunguka jua na mwezi unazunguka dunia. Tukisha kuelewa hivyo, tukisha kuchukua hivyo, basi hesabu zetu zinakuwa rahisi. Tutaelewa namna ya usiku na mchana unavyoingia, tutaelewa kukua kwa mwezi kutoka mwezi mchanga mpaka kwa mkubwa, tutaelewa vizuri zaidi maji yanavyokupwa na yanavyojaa, kujaa kwa maji na kupwa kwa maji. Wale ndugu zangu mliokuwa wametoka karibu na pwani kama mimi, mnaelewa vizuri sana. Mvuvi anajua akitazama mwezi tu, aha, sasa hivi ndio wakati wa kwenda zangu mimi pwani kwenda kuvua. Na mnunuzi alikuwa mtaalamu wa samaki anajua wakati gani aende akanunue samaki, atakuta wamejaa tele. Akitazama mwezi tu juu, kama mwezi unauona, basi anajua sasa hivi ndio wakati wa nini. Sasa utaalamu huu upo, lakini tunauelewa kwa urahisi zaidi kabisa kitaalamu, kisayansi, kama tutasema kuwa jua liko pale, dunia inazunguka jua, mwezi una, na haya tutayafanyia hesabu, tunaweza tukafanyia hesabu tukajua yote kabisa kikamilifu, tukaweza kutabiri kila kitu kuhusu vitu hivi. Zaidi ya hapo, tutaelewa kwa undani zaidi kupatwa kwa jua na kwa mwezi. Tutaelewa kabisa vipi mwezi utapatwa, vipi mwezi unapatwa na vipi jua linaweza likapatwa. Tunaelewa, na licha ya kuelewa, tunaweza tukatabiri kisayansi. Tunaweza kukatabiri lini jua litapatwa, lini mwezi utapatwa. Kwa hakika ni rahisi zaidi kutabiri lini jua litapatwa au mwezi utapatwa kuliko kutabiri lini mwezi utaandama kabisa. Ijapokuwa vyote vinaweza vikahesabika, vikafanyiwa hesabu zake, na vyote hivyo vinajumuika pamoja, lakini kupata kwa jua na kupatwa kwa mwezi ni rahisi kutabiri kuliko kupatwa kuliko kuandama kwa mwezi. Kwa hivi sasa, kwa elimu tuliokuwa nayo hivi sasa, kwa sababu bahati mbaya kupatwa kwa jua ni kitu cha kushtua, kila mmoja anakiona. Kuandama kwa mwezi sio kila mmoja anakiona, na kuna vitu vingine vinaingiana mle ndani. Kitu kitachokufanya wewe usione kuwa jua limepatwa, labda kuwe kuna mawingu makubwa sana au kunanyesha mvua kali sana, lakini hakuna unyimi katika kutoa taarifa hii, kwa sababu sehemu ambayo jua linapatwa inakuwa ni sehemu refu sana ambayo inaweza kufika maelfu ya kilomita, na ile sehemu pana ambayo unasema watu walikuwa katika labda nchi moja inaweza ikafika hata Kilomita mpaka 200, wote mkawa mnaona kuwa mwezi umepatwa au jua limepatwa. Bahati mbaya kuandama kwa mwezi hakuna faraja hiyo, hakuna riski hiyo inayopatana, inategemea na vitu vingi zaidi, na ni muda wenyewe wa kupatwa wa kuandama kwa mwezi unakuwa ni mdogo. Kwa hivyo mimi nafikiri kila wakati tunapozungumza haya tuwe tunawastahimili wakubwa wetu na wengine wanaokaa kutazama kuandama kwa mwezi. Hili ni gumu zaidi kuliko kupatwa kwa mwezi, na ingekuwa rahisi basi wanasayansi na wataalamu wangeweza kupredict kabisa kuandama kwa mwezi kwa hivi sasa. Uwezo wa kutabiri kuandama kwa mwezi sana sana unaweza kwa siku moja ndio unaweza kunini, na hii sio kwa sababu moja au nyingine, lakini tatizo ni kuwa tunategemea sana kwa kiasi kikubwa binadamu mwenyewe kuliko vingine zaidi. Hayo ni mawazo yangu, hayo ni mawazo yangu, ningependa niseme hivyo, hayo ni mawazo yangu, lakini nasema mawazo haya yanaungwa mkono na hali halisi tunaiona. Sasa kuna swali nyingine nimesema kuwa haya kupatwa kwa jua kama walivyosema wataalamu na hapa, kupatwa kwa jua, kupatwa kwa mwezi si kitu kwa hivyo cha ajabu hata kidogo kabisa. Tunajua nini vinatokea na vinaweza kutabirika kabisa bila wasiwasi wote. Maana kwa dini na wachia wataalamu wa dini, kisayansi hamna matatizo, tunaelewa jua litapatwa, mwezi utapatwa. Na labda nizungumzie zaidi hasa kupatwa kwa jua kunatokana namna gani. Kupatwa kwa jua na kwa mwezi kunatokea kama vitu vitatu hivi vinakuwa katika mstari mmoja. Ikiwa jua, dunia na mwezi vyote vimekaa katika mstari mmoja, basi moja ya vitu viwili hivyo vitapatwa, moja aidha ni jua au mwezi. Ikiwa dunia iko katikati, yaani kwa upande mmoja iko jua, upande mwingine uko mwezi, basi tutaona kuwa mwezi umepatwa. Ikiwa dunia iko katikati, katika mstari huo mmoja, mwezi uko huku kulia na jua liko kushoto, au vingine, au jua liko kulia mwezi uko kushoto, yote sawa sawa, inategemea uko upande gani, uko hivi au umeelekea hivi au umeelekea vile, kushoto yako inakuwa kulia mwezi. Lakini ikiwa dunia iko katikati, basi mwezi utapatwa. Na mwezi utapatwa mara nyingi wakati Waswahili wanasema mwezi mpevu. Mwezi mpevu, yani ule duara lake limetimia kabisa linapokuwa labda tarehe 13, 14, 15. Unaona hayo? Tunasemaje? Mwezi unapatwa tarehe 13 baada ya jua, baada ya kuandama. 13, siku 13 baada ya kuandama, siku 14 baada ya kuandama, siku 15 baada ya kuandama. Kisayansi hamna hiyo. Kisayansi unapatwa pale hizo vitu vinavyotakiwa vimekamilika, vipo jua, mwezi na dunia vipo katika mstari mmoja. Lakini sasa kutokana na kuandama kwa mwezi kuwa na wasiwasi, ndiyo tunasema hayo unapatwa 13, 14, 15. Ndio maana nikasema kupatwa kwa mwezi kisayansi ni rahisi kabisa kutabiri. Kuandama kwa mwezi kinaleta matatizo. Matatizo yake yako katika kuhesabu lini mwezi unaweza ukapatwa, lini jua linaweza likapatwa. Kupatwa kwa jua kunatokea kama mwezi sasa ndio uko katikati. Mwezi ukiwa katikati, jua liko kulia na dunia iko kushoto labda, Basi tutaona kwa jua limepatwa. Na jua linapatwa siku zote kunako siku moja au mbili kabla ya kuandama kwa mwezi. Hizi siku moja mbili, tatizo lake ndio yale yale ya kuandama kwa mwezi, ni kuandama kwa mwezi. Lakini ile scientific condition ya kupatwa kwa jua ni exact, na tunaweza tukapredict kabisa, tukatabiri ni wakati gani, saa fulani, wakati fulani ndio jua litapatwa, litaanza kupatwa. Sasa ukitaka kutia hesabu za kuandama, ndio hapo zinakuwa kidogo, kuandama inategemea binadamu na jicho lake, ndio zinakuwa kidogo zinatofautiana, lakini zinaeleweka kabisa kisayansi vipi zinaweza zikaandama. Sasa nimesema kwa ufupi tu, kuandama kwa mwezi, kupatwa kwa mwezi kunategemea kwanza, lazima dunia, jua na mwezi vimekaa katika mstari mmoja. Labda unaweza ukauliza swali, hivyo mara ngapi yanatokea haya? Sasa kabla sijajaribu kulijibu swali hilo, ningeanza kusema kwanza, kuna hali mbili kama zingekuwepo, jibu la swali hilo lingekuwa rahisi mno. Hali mbili kama zingekuwepo, kama maumbile, kama Mwenyezi Mungu angeumba vitu hivi namna hivyo, au angeumba falak zake, orbit za vitu hivyo kama katika hali hiyo, basi ingekuwa kazi rahisi kujua lini mwezi utapatwa, lini utapatwa. Swali la kwanza, jibu la kwanza ni kuwa tufikirie kwanza, tupate kuelewa haya kabla sijapata kueleza. Tufikirie kama tunauona mwezi unazunguka, unazunguka dunia, unaizunguka dunia. Sasa lile duara lenyewe lile unalichukua pamoja, unaliweka kunako karatasi kubwa, sema hili ndio duara la mzunguko wa mwezi. Alafu tuliangalia kwa upande mwingine, kama tunavyoliona jua linatupita, linapotupita kila kila siku. Alafu tulichukua ile duara tulitie katika karatasi kubwa. Sasa kabla sijaenda kuelezea mengine, ningependa uweke macho yako wazi unapokuwa nje. Katika Qur'ani kuna aya inasema, Rabbul mashriqaini wa Rabbul maghribaini, Mola wa mashariki mbili hizi na Mola wa magharibi mbili. Unaweza ukaichukua hiyo kama ilivyo ukaitafsiri ukaondoka nayo, mambo yameisha. Unaweza ukatafakari ukapata mengine zaidi hapo hapo. Ukiona mwezi umeandama, utauona uko hapa labda, au mwezi wa kwanza ule mwezi mchanga ndio kwanza umeandama. Hebu jaribu kuweka alama mwenyewe kwa sasa hivi mwezi uko pale, alafu utizame mwezi 5, 6 unatua wapi? Ule unaoandama unaona unatua pale. Alafu utizame mwezi mpevu unatua wapi? Utaona kuwa hauko pale pale, hautui pale pale kila siku. Hali kadhalika jua halitui hapo hapo kila siku. Kuna siku unaliona jua liko kusini kidogo na kuna siku unaliona jua liko kaskazini kidogo. Lakini linakuja wapi? Linakuja kule kule magharibi. Linachomoza wapi? Kule kule mashariki. Lakini ziko mashariki mbili zilizokuwa za mbali zaidi na magharibi mbili zilizokuwa ambazo zinazungumziwa kwa Rabbul Mashriqaini wa Rabbul Maghribaini. Na hiyo inakupa kielelezo sasa kuhusu Yale makaratasi mawili nilikuwa nimeyazungumzia yanafaa tuyapekue zaidi. Ile falak ya mwezi na falak ya jua havikukaa pamoja, havikukaa pamoja. Ulil albab, wanaoelewa watafakari, havikukaa pamoja. Na kwa sababu ya hiyo ndio jibu la kuwa hivyo mwezi unapatwa mara ngapi kwa mwaka au jua linapatwa mara ngapi kwa mwaka, kwa undani limo humo. Sasa vipi kazi ingekuwa rahisi? Ingekuwa falak ya mwezi na falak ya jua zote ziko katika karatasi moja, kwa kitaalamu katika the same plane, basi kila mwezi jua lingepatwa na kila mwezi jua mwezi ungepatwa, kila mwezi jua lingepatwa na kila mwezi jua mwezi ungepatwa. Ingekuwa vitu viwili hivyo. Na ile Rabbul Mashriqaini wa Rabbul Maghribaini inayoelezewa kule ingekuwa sio rahisi kuielewa katika language hiyo, ingebadilika kidogo. Sasa hiyo ingekuwa rahisi kwetu sisi kuelewa. Vinginevyo ingekuwa falak ya mwezi imekaa kama imesimama wima kama hivi na falaki ya jua imesimama kama vile, basi katu jua lisingepatwa wala mwezi usingepatwa. Hizo sababu zingekuwa rahisi. Bahati mbaya mambo sio rahisi sana kama hivyo. Jua linapatwa lakini sio kila mwezi, mwezi unapatwa lakini sio kila mwezi. Na hii inatokana na kwa hizi falaki mbili zimeinamiana kidogo hizi, moja iko hivi na zimeinamiana kwa kitaalamu imefanya pembe hii, pembe ya digrii 5 hii, pembe ya digrii 5. Sasa ni kutokana na hayo ndio tunaona mwezi unapatwa na mwezi na jua linapatwa, kutokana na kwa kweli falaki hizi mbili haziko katika plane moja, lakini zimeinamiana na zinapotea. Natumai sijawachosha bado, lakini nitataka niende haraka ili nitoe fursa kwa wengine kuzungumza. Sasa kwa njia moja nyingine, kupatwa kwa jua tunaweza tukaitizamia ni kuwa na kupatwa kwa mwezi ni kitu kinachotokea kila siku. Kuna njia nyingine vile vile ukatizamia hayo. Kwa maana ipi? Nimeelezea kuwa jua na mwezi vinaweza kupatwa kama vitu vitatu hivyo viko katika mstari mmoja. Ukweli wa mambo ni kuwa jua ambalo katika Qur'an linaitwa wakati wengine Siraj, ile ndiyo chanzo cha mwanga, ndio maana inaitwa Siraj, ni chanzo cha mwanga. Jua kila siku linafanya kivuli. Ukitizama mwezi unafanya kivuli cha mwezi, na kila siku unafanya kivuli cha jua, lakini kivuli cha dunia. Kwa hivyo kila siku, kila wakati kuna kivuli cha mwezi na kivuli cha jua. Sasa kuna njia nyingine ya kufikiria namna gani mwezi unapatwa au jua linapatwa. Maana nyingine ni kuwa jua tunaliona limepatwa kama kivuli cha mwezi kinaangukia kunako sehemu zile watu wanaona kwa jua limepatwa kunako dunia. Vinginevyo kila siku vivuli hivi vinazunguka tu hewani huko, kivuli cha jua, kivuli cha mwezi vinazunguka tu hewani tu kila siku. Na kama wewe ukibahatika kuwemo katika rocket iliyokuwa mahsus umeitengeneza, basi kabisa unaweza ukaa huko huko kila siku unaona jua limepatwa tu.
Umepanda roketi yako hii, kila siku unaona jua limepatwa bila wasiwasi wote, kwa sababu vivuli siku zote vinatembea tu huko hewani. Sasa hiyo ni mtizamo mwingine. Si walimu hujaribu kuwaeleza wanafunzi katika vitu tofauti wapate kupata kuhangaika zaidi wakifika nyumbani. Sasa siazimii kuwafanya watu waliokuwepo hapa wakifika nyumbani nao waende wakahangaika vile vile zaidi. Lakini ni kweli ni kuwa kupatwa, tunaona kuwa jua limepatwa kwa sababu kivuli cha mwezi kinagusa sehemu ya dunia sisi tulokuwepo, na tunaona mwezi kuwa umepatwa kwa sababu kivuli cha dunia kinaonesha kule kunako mwezi. Sasa kuona na kutokuona hadithi nyingine kabisa, na nisingependa kuizungumzia, lakini tu ningependa kusema kuwa bila mwangaza huwezi kuona kitu. Kinaweza kuwepo lakini usiweze kukiona. Ukiwa mbinguni huko juu hewani, unaweza ukaona giza kubwa zaidi, na unaweza ukaliona jua kila wakati. Unaweza ukashtuka, vipi kuna giza zaidi, na unaweza ukaliona jua kila wakati. Unaona kitu tu kama kuna vitu vya kukusaidia wewe kuona. Unaniona mimi hapa kwa sababu kuna taa ile inanimulika mimi, na ule mwanga unatoka pale, unadunda kunako mwili wangu, unakuja kunako macho yako. Kama hapana kitu cha kudundia, basi huwezi kuniona, huwezi kuona kitu. Mwanga peke yake hauwezi kusababisha wewe kuona, na ndio maana huko mbinguni kunaweza kuwa kuna giza zaidi, kwa sababu kunakuwa hakuna kitu, ni emptiness kabisa, ni hewa. Sasa hayo labda tunaweza tukauliza wenzetu waliokuwa wamekwenda mwezini na wapi huko, wanaweza katupa ushahidi huo waliouona wao, lakini hiyo ni hali halisi. Lakini juu ya hivyo, ikiwa wewe utaingia katika rocket, basi utaliona jua kwa limepatwa, unaweza kabisa kuliona. Ukitoka hivi ukitazama huku unaona giza, lakini ukitazama kuna mwezi, baada ya kuona kwa mwezi kuona jua limepatwa, kuona jua kamili, utaliona jua limepatwa. Kwa maana kwa kivuli cha mwezi siku zote unaweza ukakiona na kinakuwepo kila wakati. Sasa kuna tofauti kidogo kati ya kupatwa, japokuwa vyote lazima viwe katika mstari mmoja ili ipatikane kupatwa kwa jua na kupatwa kwa mwezi, lakini kuna tofauti nyingine ndogo tu. Kuna tofauti nyingine ndogo, nyingine kubwa, nyingine kubwa, mpaka kutaka kuzizungumza hapa utataka uingie katika mambo mengine ya kisayansi, hata si ya dini bado. Humo ukitaka kuyazungumzia kupatwa kwa mwezi, tutabidi uingie katika vitu vingine ambao sitaki kujiingiza huko. Lakini kuna tofauti, kuna tofauti. Jua kupatwa, jua liko mbali zaidi, na ukubwa tunaoona kwa macho yetu tunapokisia. Ukimwambia jua mtu kiasi gani, unaweza kumwambia duara kama hii, na mwezi duara kama hii. Hizi duara mbili hizi zinalingana namna jicho letu linavyokuwepo. Lakini ukweli wa mambo ni kuwa jua ni kubwa zaidi na upana uso labda maili mara 400 zaidi kuliko mwezi, na hali kadhalika liko mbali zaidi kuliko mwezi kutoka duniani. Sasa kutokana na hali hiyo tunaweza tukasema mara nyingi tunaona kupatwa kwa jua ni nadra kidogo zaidi. Moja ya sababu tunaona kupatwa kwa jua kidogo nadra, si kama mwezi. Na zaidi ya hapo kuna kupatwa kwa jua ambako hakuonekani katika kupatwa kwa mwezi, na kupatwa huko vile vile ni nadra zaidi, kwa vile jua ni kubwa sana kuliko mwezi, na tunaona kwa jua limepatwa kama kile kivuli kiko pale, na jua vile vile liko mbali zaidi kuliko mwezi. Inatokea baadhi ya wakati kile kivuli hakikugusa. Nilikuwa nimekuja na vitu vya kuonyesha, lakini bahati mbaya vitu vya kuonyesha vingine nimeshindwa kuvipuliza, kwa hivyo siwezi kuvionyesha hapa Nikajaribu kuelezea kwa urahisi zaidi. Lakini ukafikiria hii ni mwezi huu. Fikiria huu ni mwezi na hii hapa ndio jua na hii hapa dunia. Basi kivuli hiki kinaweza kikenda kisiguse uzuri dunia. Sio kile kivuli kinachoogesha kabisa dunia hapa. Hiki hapa kivuli unakiona. Ukienda mbali zaidi kivuli kinatoweka. Kija zaidi kivuli kinakuwa kikubwa. Sio nzuri sana. Kinakuwa na nini? Lakini mwisho kina yep. Hii bahati mbaya kuna vitu vingine vinapo, lakini kile kivuli cha jua kile kinafika wakati ambao hukioni tena, uko mbali zaidi. Sasa kivuli cha mwezi au unakiona just pembeni kule kidogo. Ukiwa na hivyo, kunatokea kupatwa kwa jua ambako ni nadra kama nilivyosema, ambao unaliona kama jua lina tundu la uwazi. Wataalamu wanasema ni annular solar eclipse. Bahati mbaya tangu kuzaliwa sijawahi kubahatika kuona hivyo, lakini tunasoma katika vitabu na tunaambiwa kuwa inatokea kama hivyo, na inaeleweka kwa nini iweze kutokea kama hivyo. Sasa hizi ni baadhi ya tofauti zinazotokea. Kuna vitu vingi vinatokea wakati jua linapatwa. Mwaka 80 kulikuwa na jua lilipatwa kabisa hapa, na mwaka 76 jua lilipatwa kabisa vile vile hapa Tanzania. Wakati jua linapopatwa, wataalamu fulani huwa wanahangaika sana. Ndio maana unakuta watu wanakuja tu wanaingia katika nchi nini. Kunatokea vitu vingi vinakuwa rahisi kuvifanyia hesabu wakati huo, kwa sababu ule mwanga wa jua unazibwa, basi kuna vitu vingi unavyoweza ukaviona ambavyo vinginevyo usingeviona. Kwa mfano, jua linapopatwa, likipatwa kabisa, nyota zinaonekana. Lakini kuna vitu vingine ambavyo hiyo science, hiyo theory ya science iliyotuweza kutufahamisha tukaelewa kwa kikamilifu kwa nini dunia, ulimwengu unapanuka, vile vile inatueleza kuwa mwanga ukipita karibu na jua au kitu chochote kizito sana, basi unapinda. Kupinda maana yake nini? Kupinda maana yake mie simuoni mtu alokuweko alozibwa na hii. Simuoni hata kidogo. Na kwa nini simuoni? Simuoni kwa sababu mwanga unasafiri katika mstari ulionyoka. Lakini ingekuwa kitu hiki ni kizito sana, basi mwanga ungeweza ukapinda. Nikawa mimi yule alojificha kule, naweza kumwambia nenda kajifiche huko, basi kama unaweza. Akaenda kujificha, lakini kaambia nakuona unachofanya, kwa sababu mwanga unapinda kunako nini. Sasa hizi ni baadhi ya matokeo na matokeo na utabiri katika theory zilizogunduliwa hasa katika miaka hii, karne hii ya 20, hasa hasa kunako kabla ya mwaka 1920. Kwa mfano labda nikupeni vile vile tarehe, hadithi kidogo ambayo mimi na hizo siku zote inachekesha kidogo, lakini sio haichekeshi, ni ukweli. Mtu hasa mtaalamu mmoja ambaye labda mmemsikia, ambaye aliwahi kuanza kutabiri na kuona katika kusoma hesabu, kuzifanya hesabu zake, akaona kuwa ulimwengu unapanuka. Huyo alikuwa ni Einstein. Akasema ulimwengu unapanuka, haiwezekani. Akatafuta vijitu katika equation zake akaviingiza mle ili ulimwengu usipanuke.
Sasa haikuchukua muda, wataalamu wakaanza kuona, ala, ulimwengu unapanuka bwana. Jamaa mmoja alikuwa akiitwa Hubble. Einstein equation zake zinatuambia ulimwengu unapanuka. Hubble anasema observation zake ulimwengu unapanuka. Einstein akasema kabla hajajua Hubble ameona nini, akasema hapana, haupanuki, haiwezekani. Akaingiza vitu vingine katika equation zake kufanya ulimwengu usipanuke. Sasa ukweli wa mambo unasema unapanuka, ikabidi aitoe ile equation. Ni vitu vya ziada unavitia katika equation. Sasa kile kitu alichokitoa akasema, wengine wakaanza kumwambia, bwana wewe usitoe vitu hivi, kuna vitu vingine humo ndani, iwache pale pale. Wewe binadamu huwezi ukafikiri yote yanayokuja baadaye. Na katika kuweka humo ndio kwa kweli ametufungulia ufunguo mzuri kwa wale wataalamu wa mambo hayo wa astrophysics. Wametufungulia ufunguo mzuri zaidi kwa kuelewa kwa ukamilifu hasa chanzo na mwanzo wa kupanuka na kuwa mwanzo wa ulimwengu. Maanake wataalamu wa sayansi tunajua, tunasema kuna mwanzo wa ulimwengu. Ulimwengu umeanza ukaanza ulimwengu ukaanza kukua. Tunaamini hivyo. Hatuna sababu ya kwa nini tusiamini hivyo. Umeanza ulimwengu namna hiyo. Na ajabu ya kuwa kitu kimeingizwa kwanza kielezee kitu fulani, kinaonekana kitu fulani kinaeleza zaidi, tukitoe. Alafu kinakuja kuingizwa tena ili kipate kuelezea vitu vingi zaidi. Hii ndio hali halisi ya elimu ya binadamu. Inakwenda hivi na hivi na hivi, lakini hatimaye inanyoka, na inapokuwa inanyoka haiendi tena ikapinda. Sasa ningependa labda nimalizie hapa kwa kusema kuwa tumeamrishwa kwa wale wanaosoma Qur'ani na wanaoiamini kwa tutafakari Mwenyezi, tutafakari ulimwengu huu. Na mimi nasema hii ni kwa kila mtu, mwanasayansi, binadamu wa kawaida, wafanyakazi na wengine waliokuwa majumbani. Kuna mengi ya kuangalia na kuona. Kuna vingine hatuvielewi hapo hapo vinapotokea, inabidi tuvifate baadaye kwa utaalamu wa ziada tupate kuvielewa. Lakini binadamu anaongoka ni yule aliyokuwa siku zote yuko tayari kusikiliza na kuelewa na kufahamu na kuwa na uchu wa kutaka kujua zaidi. Ningependa nimalizie hapa. Asalamu alaykum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wana semina, mimi naomba tu nisaidiwe kwenye clarification, kwa sababu unapohudhuria darasa vizuri uondoke umeshiba, sio unakwenda huko na wewe unataka kuelezea uliojifunza alafu unapigwa maswali unasema ati bwana. Sasa nia yangu hasa ni hiyo, kutaka kuelewa. Na mawili, moja la dokta amenipa darasa jipya hapa na amenipa kazi nzito, na nadhani wengi wote tuliohudhuria, nadhani tatizo hilo tunalo. Kiwango ulichomalizia ni cha juu sana dokta, hasa ulipoweka conclusion kwamba ulituambia jua linapopatwa na watu wakijua mwaka huu ile focus nzito itakuwa kuanzia Bagamoyo sijui mpaka Lake Natron. Kwa hivyo utaona kamera kume na nani na nani wanakuja. Sasa kibwagizo chako ukasema kwamba dunia katika kupanuka, japo mwanga unakwenda straight haupindi kona, lakini kwa matokeo ya research juu ya kupatwa kwa jua imeshabainika sasa, nao mwanga hukata kona, na hivyo mtu akiwa nyuma ya kiza unaweza ukamuona, na hasa hicho kinachokinga mwanga kinapokuwa kizito sana.
Sasa sijui wenzangu, mimi nimeweka sasa kama ukituweza kutusaidia, kwa nini mwanga ushindwe kupenya kwenye kitu ambacho si kizito, lakini kikiwa kizito sana mwanga unaweza ukapenya na ukamwona mtu wa nyuma, japo ile object ya kukuziba iko mbele yako.
Naomba radhi kama nimekupa vitu ambavyo vitakukera, lakini katika kuelezea kitu wakati mwingine havikamiliki vielezo, kwa sababu lazima tuwe tuko pamoja katika kila sehemu tunapofikiria pamoja. Ushahidi wa kukata kona mwanga upo dhahiri kabisa. Hatuna wasiwasi kisayansi, hatuoni kwa kawaida kwa sababu vitu vyenyewe vinavyozungukiwa vinatoka au vinatokea panapokuwa na mambo mengine yamekamilika vile vile, au ili jicho letu lipate kuelewa inabidi vitu vingine viweko pale. Sasa ndio maana wewe na mimi kwa kawaida hatuoni. Wale wenzetu wengine wanatoka huko na vitu vyao, wanakuja kujaribu kuona kweli mwezi mwanga umepinda kwa sababu umetokea na hivi. Sasa mwanga unapinda kila siku kulizunguka jua kwa baadhi na baadhi ya vitu vingine, lakini ili ipate kuonekana kwa urahisi, pana haja ya kuwa mwangaza uliokuwa umepungua, na lazima iweko huo upindaji uliokuwa umetosheleza kwa jicho kuona. So, ili tupate kujua kama umepitokea upindaji wa mwanga, lazima iweko kiasi ya upindaji ambao juu mtu au jicho linaweza kusema aha, kweli pale pametokea upindaji. Jingine, vile vitu vinavyofanya kuonekana huu upindaji viwepo pale. Sasa jua lenyewe ni moja ya kitu kinachokuza upindaji wenyewe, kwa sababu umbile lake ni kubwa zaidi, lina uzito zaidi ukitaka kusema, ndio maana inatokea hiyo. Sasa upindaji unatokea kila kati, lakini hatuuoni kila kati. Ni sasa na kusema unapokunywa chai inapokuwa imoto, inakubidi upulize ipate kupoa. Kisayansi tunasema wewe bwana, katika kupuliza unaondoa molecules za chai zilizokuwa zinaenda kwa kasi kubwa, ili nafasi yake ichukuliwe na molecules nyingine za chai zilizokuwa ndani ya kikombe cha chai ili zikae pale. Na kwa kufanya hivyo unakipooza kikombe kile cha chai na hatimaye unakunywa. Sasa ukitaka kusema kweli haya yanatokea, na labda itabidi uwe na kitu ambacho kinachokuwezesha wewe kwanza kuona kuwa zile molecules zilizokuwa zinakwenda kwa kasi juu ya kikombe cha chai au zilizokuwa zina kubwa zinaondoka. Unapata kitu cha kusema ha, hiki kitaniwezesha mimi kupima kuwa zile molecules zimeondoka, na kuona usahihi kabisa kusema huu upimaji ni umekamilika hapa. Alafu labda uingize thermometer yako kule utizame ni kweli haya vitu, labda vile molecule ikazikusanya huku, labda zitakuwa kweli zinaonekana zinakwenda katika spidi kasi kubwa. Na alafu utumbukize thermometer nyingine katika kikombe cha chai uone kwa kweli chai imepoa. Sasa kupita kwa mwezi kwa mwanga ndivyo hivyo, unapita kidogo sana. Ukitaka kupitisha hapa kwangu mimi, kadri kuwa vyombo vingi tulivyokuwa navyo pamoja na jicho letu haliwezi likasema, lakini ikiwa imetokea mbali zaidi Na pana kitu ambacho ni kizito zaidi kama mwanga, basi tunaweza tukaona mara moja. Na hiyo ndio kwa kweli wanasayansi walikuwa wakija wakifuatilia kwa sana, kwa sababu wanajua nyuma ya jua kuna nyota fulani kutokana na chart za nyota. Kwa kawaida nyota hizo hazitaki zionekane, lakini kutokana na kuwa jua lile mwanga wake umezibwa kutokana na kivuli cha mwezi, inakuwa ule mwanga haukutawanyika sana. Kwa hivyo kitu kidogo kilichokuweko nyuma kinaweza kuonekana. Ni sawa sana kusema unaweza ukaweka unywele mdogo sana kunako karatasi, ukatoa mwanga, ukamulika mwanga mkali, unaweza ukauona. Ukapunguza mwanga, utashindwa kuona. Pana kati na kati vile vile, utakuwa labda wengine wataona, wengine hawataona. Sasa ni hivyo hivyo katika kupatwa kwa jua, unakuwa mwanga wa jua unapungua sana, kadri ya kuwa vile vidogo vilivyokuweko nyuma ya jua kama havikuzingwa na jua basi vitaonekana. Sasa juu ya hivyo kuna vingine vilivyozingwa na jua navyo vile vile vinaonekana. Sasa ndio maana wanafukuzia hapa, wengi walikuwa wanafukuzia kwa sababu hiyo ilikuwa ni moja katika utabiri wa theory za Einstein ambazo zina nini. Na sasa hivi kuna wataalamu wengi tu walikuwa wanaichukulia hii, wanaisukuma mbele zaidi ili wapate kujua vitu ambavyo kuna maumbile mengine yako katikati na sisi yanatuziba, lakini wanaona kuwa aka mbona kuna vitu viwili. Manake vitu viwili vinatokea wakati mwingine, kama mwanga umepinda namna hivi, unatoka huku unakuja huu umepinda hivi na huu umekuja umepinda huku. Kutoka ukiangalia huku unakiona kitu, ukitoka huku unakiona kitu kile kile. Sasa kutokana na hivyo utasema kuna vitu viwili. Nikiangalia huku nakiona, nikiangalia huku nakiona kile, hakiwezi kuwa kile kile kimoja. Uchunguzi ukifanywa zaidi unakuta kuwa kila kitu kilichokuweko unachokiona huku unakiona kule vile vile. Sasa huu kupatikana kwa identity namna hii inakuwa ni tabu kueleweka, lakini tutaelewa zaidi kama tutaweza kugundua kwa njia nyingine kwa kuna kitu pale kizito zaidi na mwanga umepinda. Kwa hivyo tuna ushahidi wa aina hiyo, kuna ushahidi uliokuwa hivyo na unaonekana unadhihirika zaidi kama maumbile tunayozungumzia ni makubwa zaidi, mazito zaidi, na vile vile tuna uwezo huo wa kupata ile giza inatuwezesha kuona vitu mbalimbali. Hapana, usitaharuki. Huwezi mtu akakuchungulia kwa nini kwa hapa sisi tunapokuwa.